Ameajiriwa Simba kwa mshahara wa 700,000 na ameukubali, umekaa miaka 6. Maana yake mshahara ulikuwa unamsaidia. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini? Mo ambaye anakusponsor amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule waliosaini, watu wenyewe pia wa kule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Na yeye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy? Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo? Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Hii Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wewe mara kufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wewe mara kufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindaki ndaki, aniombe radhi. Simba alikuwa anatumia brand ya Simba kushine yeye. Niwaambie na ili wala nisipepese macho. Alikuwa anaitumia brand ya Simba kwa manufaa yake yeye kama yeye. Na ndio maana alikuwa kila akienda anainadi Simba, anawatukana Yanga, anawasema vijana Yanga ili aendelee kupata umaarufu. Na niwaambie msemaji ajaye wa Simba, kuitukana Yanga, kuwatukana waandishi wa habari huwezi.